Mimi nimetoa mkataba, nimesaini kilo 66. Sawa? Mimi nikaishia 65. Umeona? 65, yeye alikuwa na 69. Umeona? Lakini sasa ilikuwa kwamba mkataba, mimi naangalia mkataba. Sasa mimi nilikuwa sina makosa, tayari nishafika huku, ushaona? Kwa maana yeye atakuwa promoter au ni kama ni viongozi akate weight tuwe sawa. Umeona? Kwa kanizidi weight nyingi, nani kilo nyingi sana. Ndio maana pale ni kwa kila nikicheza anakuwa anafunga gadi sana sababu alikuwa sio uzito wangu. Ushaona? Lakini hamna neno, huu ni mchezo. Nitajipanga tena. Wakati mwingine nitacheza naye kama akishuka akinifuata mimi nitacheza, lakini ndio hivyo.
Umepoteza mchezo na unasema mpinzani wako alikuwa na kilo nyingi sana. Mkataba wako ulikuwa unasema kilo 66, yeye ana kilo 69. Ulikuwa hauoni kuna sababu ya kugoma? Kwa sababu hii inaweza ikawa na athari tukiachana tu na kupoteza mchezo, ikawa na athari kubwa kwenye afya yako, kwa sababu unacheza na mtu ambaye amekuzidi uzito.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sasa hivi michezo hii watu wanakunjiana sana. Yaani mtu kupata mechi inakuwa ni mtihani. Unaweza ukagoma kucheza sawa, lakini usipate nafasi tena miaka miwili. Ushaona? Kwa mimi nilicheza kwa kuomba Mungu, lakini jamaa alikuwa ameniziweight. Umeona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo una nini cha kuzungumza kwenye hili?
Mimi cha kuzungumza ni kwamba mtu akisaini mkataba kwamba kilo kadhaa, inabidi viongozi wafuate sheria kila kitu nini, ushaona? Sasa mimi nimetoka mbali Tanga kuja kucheza huku Zanzibar. Mtu kanizidi kilo kama zile pale, nikisema nisicheze narudi vipi? Ushaona? Haya poa, sichezi. Na promoter akasema sawa basi. Atakupa nauli ya kurudi. Hawezi kukupa. Ushaona? Na mimi nakaribia mwaka sijacheza fight. Na mimi nimejiandaa nicheze na jamaa kwa weight yangu nikacheza fresh, maana nimefunga gadi. Nimefunga sana gadi kwa sababu alikuwa na punch zake, ngumi zake nzito. Umeona? Yeah.
Timu ya King Kong mnapoteza fight ya pili. Mmepoteza ya kwanza na ya kwako imepoteza. Unadhani kwenye timu yenu kuna shida gani?
Hamna shida yote. Shida yote hamna, huu ni mchezo tu. Sababu usije kwa lengo la kushinda tu. Ushaona lote linatokea kwa sababu huu ni target. Jamaa kapiga ngumi target. Umeona imenikamata. Kwa ndio hivyo, ndio mchezo.
Unadhani akikata weight akarudi kwenye 66 una uwezo wa kupigana naye?
Akija kwenye weight yangu mimi nampiga kama begi. Kwa sababu mimi sijafunguka pale. Mimi nilikuwa napiga jabu tu, nafunga gadi light, yani sijafunguka. Mechi zangu zote nilizocheza sijapoteza hata mechi moja. Kwa sababu nilikuwa nacheza weight zilikuwa naenda sawa. Umeona? Ndio.
Haya, neno lako lolote la kumalizia?
Mimi nawashukuru tu watu wote walionisapoti. Vile vile Mwakinyo namshukuru kunisapoti kwa sababu ndio alonipa hii, alioniunganisha nicheze hii fight, ushaona? Ila cha kumwomba tu ni kwamba asikate tamaa kwa sababu tunajituma mazoezini, anaona mazoezi ninavyojituma. Huu ni mchezo tu imetokea, kama ningeshinda pia ungenipongeza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini nitazidi kujiimarisha zaidi.
Asante sana.
Nashukuru.